Chuo Kikuu cha Dodoma ni taasisi pekee nchini inayotoa shahada ya awali katika lugha pamoja na tamaduni za Kichina. Kutokana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imezidi kuweka jitihada katika kubadili lakini pia kuboresha mitaala ya elimu katika ngazi mbalimbali ikiwemo msingi, sekondari na hata elimu ya juu. Vivyo hivyo, Taasisi ya Lugha na Tamaduni za Kichina Chuo Kikuu cha Dodoma leo tarehe 22 mwezi wa 4 2024 wamekutanisha wadau mbalimbali kutoka katika taasisi za kiserikali na taasisi zisizo za kiserikali kwa lengo la kupitia mtaala wa lugha na tamaduni za Kichina ili waweze kufanya maboresho ya mtaala huu kupitia maoni yanayotolewa na wadau hao.
Tumekuwa na wadau wengi ambao wamekuja kwa ajili ya kutupatia maoni yao, maoni ambayo tumeona kwamba ni ya muhimu sana kwa ajili ya taasisi yetu na kwa programu yetu ambayo tunaifanyia mapitio. Tumepata wageni kutoka katika watu wa media, tumepata watu wa Voice of America, tumepata watu wa Sahara Media, lakini tumepata wadau kutoka katika shule za sekondari, tumepata wadau kutoka katika vyuo vya wenzetu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tumepata wadau mbalimbali kutoka katika taasisi zinazohusiana na utalii, tumepata watu kutoka Arusha, lakini pia tumepata watu wa uhamiaji, tumepata watu ambao wanatoka katika viwanda mbalimbali na wamekuja wametupatia maoni ambayo yanaweza kutusaidia katika kuboresha program yetu.
Nimefurahi sana kushiriki katika kikao hiki cha wadau wa lugha ya Kichina kwa sababu mimi pia ni mdau pia wa lugha ya Kichina, naongea Kichina pia. Na kwa kweli kikao hiki cha washikadau wa lugha ya Kichina ni muhimu kulingana na kwamba ni wakati sasa wa kuangalia soko la ajira linataka nini na kuwashirikisha watu mbalimbali wa kuangalia watoto tunaowazalisha hapa, wataalam tunaowazalisha wanauzika vipi na nini hasa soko linahitaji. Kwa hiyo tumekuwa na watu kutoka maeneo mbalimbali ya ajira, waajiri mbalimbali wamekuwepo hapa. Tumepata insights nzuri sana na namna bora ya kuboresha hii lugha ya Kichina kwa ujumla. Kwa kweli watu wamefunguka, wametoa maoni mazuri na kama yatafanyiwa kazi kwa kweli Kichina ni biashara na tunategemea mazuri sana hapo baadaye.
Miongoni mwa wadau walioshiriki katika mkutano huu ni wahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma katika taasisi ya lugha na tamaduni za Kichina. Na hapa wanaeleza namna ambavyo wameweza kutoa mapendekezo juu ya kuboresha mtaala wa lugha pamoja na tamaduni za Kichina, lakini pia wameeleza namna ambavyo wamejisikia na wao kuhusishwa ama kushiriki katika mkutano huu.
Nimefurahi kuona changamoto ambazo tulizipitia sisi kipindi cha nyuma wakati tunasoma Kichina zote zimeainishwa na nyingi zimefanyiwa kazi. Hilo nimelifurahia sana. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekiona ni uongezekaji wa kozi, kuomba kuongezeka kwa kozi ambazo hizo kozi mimi binafsi naona zina umuhimu kwa watu ambao wamesoma lugha ya Kichina. Kwa sababu ukiondoka na lugha ya Kichina pekee bila kujiengage na kozi zingine ambazo zinaweza zikawa msaada kwenye kazi uko unapoenda mtaani. Kwa sababu unapozungumzia lugha ya Kichina unazungumzia lugha mpya, ambapo Wachina wanapokuja kutoka nchini kwao wanakuja na utaratibu wao mpya. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunafahamu lugha ya Kichina tunatakiwa kuwaweka chini na kuwaweka sawa kwamba utaratibu wa nchini kwetu unaenda hivi, kwenye idara hizi kuna vitu hivi, kwenye idara hizi kuna vitu hivi.
Nimekutana na watu mbalimbali, kupitia kukutana nao, kusikiza mawazo yao, michango yao, nimepata nami nimefunguka zaidi kuhusu hii kozi ya Kichina. Kwamba nilikuwa nawaza mwanzo, nilikuwa mtu akisoma Kichina anakuwa tu mkalimani, mwalimu, lakini kumbe sio, kwamba Kichina ni kipana zaidi ya ukalimani na ualimu. Wengi wamemaliza hapa, wamekuja pia wamesoma Kichina. Kwa hiyo wengi wamepata fursa kama engineering, hivyo immigration wapo huko, wengine wamekuwa business. Sasa kupitia hili ningependa pia kuwafungua wenzangu wanaosoma Kichina kuwa Kichina sio kidogo, ni kipana zaidi ya hapa. Wengi tunafikiria kuwa kusoma Kichina ni tunaenda kuwa wakalimani, kwenda kuwa walimu. Hapana.
Kichina ni kipana zaidi ya hapa tunavyofikiria sisi.
Moja ya lugha zinazokuwa kwa kasi duniani lakini pia lugha yenye fursa nyingi za ajira ni lugha ya Kichina. Hivyo kama unahitaji kujifunza lugha ya Kichina, Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu sahihi na bora zaidi kwa ajili yako wewe kuweza kujifunza lugha ya Kichina kutokana na ni sehemu ambayo ina miundombinu mizuri na bora ya kujifunza na kujifunzia. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.